Habari yako mpenzi msikilizaji wa channel yako ya Kalonga TV. Leo nataka kushare na wewe jambo moja ambalo ni la msingi kuliko majambo yote. Jambo hili ni kwamba hivi unafahamu kwamba kuna makosa ambayo mgonjwa anayafanya au wewe unaisikiliza video hii unayafanya pindi unapopewa dawa au sindano wakati wa matibabu yako? Leo nataka nikusaidie jambo moja kwamba kwa nini watu wamekuwa wakilalamika na ugonjwa ambao anatibiwa mara kwa mara lakini ugonjwa huo umekuwa ukijirudia. Nataka nikusaidie jambo. Kwa nini ugonjwa ulionao unatibiwa lakini mara kwa mara umekuwa ukijirudia na kuanza kutafuta matibabu mengine? Ukweli ni kwamba watu wengi au wagonjwa wengi pindi wanapoanza kupata changamoto au maumivu ya ugonjwa unaowasumbua wanakuwa na hali mbaya zaidi ya kimwili. Aidha mwili kukosa nguvu, maumivu ya kichwa, mgongo, kushindwa kutembea, kutapika, kuharisha, homa kali, kukohoa. Sasa maumivu haya mtu anapoyapata mara baada ya kutokuanza dawa, anakuwa anafikiria zaidi matibabu, yani anafikiria dawa, vidonge, sindano au chochote ambacho utamwambia huyu mtu atafanya. Lakini kwa nini amekuwa anatumia dawa lakini baada ya muda anajirudia? Ukweli ni kwamba sisi binadamu huwa tunalizika pindi tunapoona unafuu wa matatizo au shida inayotupata. Wengi tumekuwa hatumalizi dozi tunayopewa hospitalini. Narudia, wengi wamekuwa wakikatisha dozi mara baada ya kujiona ana unafuu tofauti na awali alipokuja kuhitaji matibabu. Yaani unakuta mtu amepewa dawa ya siku 5, mtu huyo haitumii hiyo dawa siku 5, bali siku 3 au 2 baada ya kuona kwamba ana tofauti au ana unafuu mkubwa katika mwili. Sasa kumbuka, wataalamu wanapokuambia tumia dawa hii siku 10, 5, 12, 3, 2, wana maana yao. Lakini wengi utakuta wanakatisha dozi mara baada ya kujiona wana unafuu. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea unatengeneza resistance ya dawa kushindwa kupambana na wale wadudu kwenye mwili wako. Kwa maana kwamba kesho na kesho kutwa ukipewa tena dawa ile utaiona haifanyi kazi kwa sababu ulitengenezea usugu we mwenyewe kwa kuacha kumaliza dozi. Hivyo ndugu yangu, usione ugonjwa unajirudia mara kwa mara kwako kwa sababu kubwa umalizi dozi. Maliza dozi ndipo umrudie daktari wako, nasi wako, mshauri wako. Hapa utakuwa umeweza kutatua tatizo lako. Narudia, maliza dozi.